Sirro ana kiburi sana, kwa sababu anapingana hata na rais ambaye amemteua. Rais anasema IGP, matumizi ya nguvu kwa jeshi la polisi yamezidi. Mtuhumiwa kufa mikononi mwa polisi ni kitendo cha aibu kwa serikali. Sirro anasema hii ni double standard. Anasema ni double standard kwamba inakuwaje polisi wakipigwa risasi hakuna anayewatetea, lakini watu wakifa ndo watu wanasema. Kwa hiyo kwa akili ya Sirro anataka kufananisha swala la Hamza kupiga risasi polisi pale barabarani, anataka alifananishe na swala la polisi kuua mtuhumiwa kituoni. Jeshi la polisi lina wajibu, hata kama askari watapigwa risasi na majambazi barabarani, lakini haiwapi uhalali polisi kuua mtuhumiwa ambaye wameshamkamata tayari. Polisi wakiua mtu anayerushana nao risasi kama Hamza, hakuna anayewalaumu. Lakini polisi wakimuua mtu ambaye wameshamkamata yuko kituoni, huo ni uhalifu kama uhalifu mwingine, na wanatakiwa kushtakiwa kwa kosa la mauaji kama wauaji wengine, kwa sababu polisi kisheria hawana mamlaka ya kuua mtu aliyekwishamkamata. Wanaweza kumpiga risasi wakati wanaokoa maisha yao kama ana silaha na anadhuru maisha yao, lakini hawaruhusiwi na sheria kumuua mtu waliyekwishamkamata. Lakini Sirro anapingana, anataka kuhalalisha mauaji polisi wanayofanya kituoni, anahalalisha kwa risasi ambazo polisi wanarushiwa barabarani. IGP wa namna hiyo hawezi kujenga jeshi la polisi lenye weledi, hawezi kujenga jeshi la polisi litakaofuata sheria, atajenga jeshi la polisi la mauaji. Na ndio maana jeshi la polisi la Tanzania kwa kipindi cha Sirro limekithiri katika kubambikizia watu kesi wasio na hatia, lakini linaua watu wakiwa kwenye vituo vya polisi, kwa sababu Sirro ndicho anachowatuma. Hatuwezi kukubali mtu wa namna hii akaendelea kuendesha jeshi letu la polisi ambalo linategemewa lilinde usalama wa raia na mali zao. Huyu mtu hawezi kustahili kulipwa mshahara kwa kodi za Watanzania. Huyu mtu anastahili kuwa mahabusu ya polisi akisubiri mashtaka. Hawezi kuwa IGP wa polisi. Hasa waliyemteua kama wanadhani ni sawa Watanzania, kwa sababu ibara ya 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema chimbuko la mamlaka ya nchi ni Watanzania wenyewe. Sisi Watanzania wenye nchi yetu, wenye mamlaka yetu, tuwaambie watawala, huyu IGP kama wanadhani anaweza kufanya kazi, kama wanaona lazima aendelee kufanya kazi, wamchukue wampeleke kwao, wakampe kazi ya kukata nyanya au vitunguu. Lakini hawezi kuwa IGP wa jeshi la polisi. Hawezi. Hawezi. Na tukatae. Tukatae kwa uhalifu ni nini? Lazima tuelewane. Uhalifu ni nini? Uhalifu wowote ule, makosa yoyote yanayoshitakika mahakamani ni makosa yanayokiuka sheria, ni makosa yanayokiuka katiba. Ukifanya kitendo chochote ambacho kinakiuka sheria zilizopo, ndo hicho kitendo kinaitwa kosa na kitendo hicho kinaitwa uhalifu. Sasa kama Sirro anayetegemewa kulinda na kusimamia sheria, maana kazi ya jeshi la polisi lazima tuelewane, kazi mojawapo ya msingi sana ya jeshi la polisi ni kusimamia utekelezaji wa sheria. Wakati kazi ya bunge ni kutunga sheria na kazi ya mahakama ni kutafsiri sheria, kazi ya polisi ni kuhakikisha sheria zinatekelezwa. Ndio kazi ya jeshi la polisi. Kwa sasa ukiwa na kamanda wa jeshi la polisi ambaye anavunja sheria, anajenga polisi ya namna gani? Ukiwa na mkuu wa jeshi la polisi ambaye hasimamii kutekelezwa kwa sheria, badala yake anavunja katiba, anajenga jeshi la polisi la namna gani? Sirro amejionyesha kwa muda wote kwamba ni kinara wa kuvunja sheria na ndo anaongoza jeshi la polisi kuvunja sheria. Nitawapa mfano.
Juzi Chadema kupitia baraza la vijana waliandaa kongamano la katiba Musoma, na kongamano la katiba ni kwa mujibu wa katiba iliyopo kwamba watu wana uhuru wa kukusanyika, watu wana uhuru wa kutoa mawazo yao, watu wana uhuru wa kupokea taarifa kutoka ndani na nje ya nchi, watu wana uhuru wa kuweza kutoa maoni yao, uhuru wa maoni. Lakini vijana wameandaa ile kongamano, mimi nimekwenda kule kushiriki lile kongamano, lakini kongamano limezuiliwa na kamanda wa polisi wa mkoa, tena kwa kuleta majeshi yetu yote kwa kisingizio kwamba wanafanya usafi. Tulipomuuliza kamanda wa polisi wa mkoa wa Mara, anatuambia ana maagizo kutoka juu. Maanake maagizo ya kutoka juu ni kutoka kwa Sirro. Sasa sheria ya vyama vya siasa inasema wazi kabisa, imeandikwa nyeusi kwenye karatasi nyeupe, inaeleza namna ambavyo vyama vya siasa vinaweza kufanya mikutano yao ya nje kwa kutoa taarifa kwa kamanda wa polisi wa wilaya, ya ndani hatutoi taarifa kwa mtu yoyote, na hiyo ndio sheria. Lakini Sirro na jeshi lake wamekuwa wakivunja mikutano ya vyama vya siasa ya ndani, kamati kuu za vyama, makongamano, vikao vya kawaida, mafunzo, wanavunja kinyume na sheria, kinyume na sheria, na sheria ziko hapa. Sasa kama polisi wanavunja sheria, hawawi wahalifu? Kama wewe mwanahabari au mimi Kigaila nikivunja sheria na kamatwa kwamba ni mhalifu, kwa nini Sirro anayevunja sheria na jeshi lake la polisi wasiwe wahalifu namba moja? Na kama Sirro ni mhalifu kama mhalifu mwingine, kwa sababu anavunja katiba na anavunja sheria alizoapa kuzisimamia, kwa nini aendelee kuwa madarakani na analipwa kwa kodi za Watanzania? Watanzania tumepewa na katiba ibara ya 26 ibara ndogo ya pili kwamba tuna wajibu kuhakikisha kwamba sheria na katiba zinahifadhiwa na kulindwa. Sasa sisi tunataka kutoa wito kama chama, tunatoa wito kwa taasisi za vyombo vya habari mlioko hapa nyie, kwa taasisi za dini, kwa vyama vyote vya siasa, kwa mashirika yasiyo ya kiserikali na kwa Watanzania kwa ujumla, kwamba kwa pamoja tusimame ili kuweza kuhakikisha katiba na sheria zilizopo zinalindwa na watawala waliopo. Cha kwanza. Cha pili, tunatoa wito kwa vyombo vya habari, vyama vya siasa, mashirika, taasisi za dini, mashirika yasiyo ya kiserikali. Wito wetu ni kwamba tusimame pamoja kuwataka mamlaka ya uteuzi wa IGP Sirro aondolewe kwenye IGP kwa sababu anaharibu jeshi la polisi, anafanya jeshi la polisi kiwe chombo cha kuvunja sheria badala ya kulinda sheria. Na kama hawa mamlaka ya uteuzi wa Sirro wataona vema Sirro aendelee kuwepo akivunja sheria, akiongoza jeshi la polisi kuvunja sheria huku akilipwa kodi za Watanzania, sisi tutatangaza mgogoro na Sirro na tutatangaza mgogoro na wao, kwa sababu watakuwa wanasaidia kuvunja katiba, wanasaidia kuvunja sheria, kitu ambacho kimekatazwa na Watanzania. Tumepewa mamlaka ya kuhakikisha kwamba kila mmoja wetu kwa pamoja anahifadhi na kulinda.